Aunt Ezekiel bwana ameamua kufunguka na kumwambia bwana mwanadada Ruby ambaye ni msanii wa Bongo Flava aache ujeuri. Tunakwambia basi hii hapa ni The Third TV, endelea kuwa kwanza kulike, kucomment, don't forget to subscribe, endelea kuwa kwanza kupata notification, kupata udambudambu na mavitu kutoka kwetu. Mimi ni Sebastian ambaye nakuletea mchongo mzima. Bwana, kupitia hii moja ya interview ambayo aliweza kufanya Aunt Ezekiel, aliweza kuulizwa na kuambia kwamba ni kwa nini Ruby ametoa nyimbo mpya ambayo inakwenda kwa jina la Jela, inafanya vizuri na wasanii wengi bwana wameweza kujitokeza kuweza kushow love, kwenda kuisupport, kushare link, kuiposti clip ambayo inaonyesha nyimbo hiyo hapo. Lakini why kwako imekuwa ni tofauti? Kwa sababu hatujaona wewe ukiposti na ukiishia wakati yule pale ni msanii mwenzio, kwa sababu anafanya Bongo Movie lakini yeye anafanya mziki, na akasema kwamba yuko katika harakati basi za kuweza kuiposti hiyo hapo nyimbo, lakini pia ameweza kutoa ushauri na kumwambia basi Ruby aache ujeuri na aendelee kutafuta pesa, kwa sababu pesa ndiyo kila kitu, pesa ambayo inamfanya mtu aendelee kuonekana mjini na kuendelea kufanya mambo mazuri, na kusema kwamba aache ile maneno maneno ya kutafuta maziwa, imekuwa ni kama vile dongo, kwa sababu Ruby alishagi kupostigi na kusema kwamba ameshagi kuombaga pesa kwa moja ya watu ili aweze kupatiwa maziwa ya mtoto wake. So amesema kwamba Ruby kwa wakati hapa atafute pesa ili aweze kuhudumia familia yake na si kuendelea kuomba maziwa kwa watu wengine. Lakini hakuishia hapo, amesema kwamba Ruby ni msanii mzuri na anajua sana sana kuimba, lakini tu hana riziki. Kwa hiyo yeye atatumia wakati huu hapo au atatumia nafasi yake yeye kama Aunt Ezekiel kuweza kumpush, kuweza kumsupport ili apate riziki zaidi, kwa sababu ni mwanamke mwenzie, lakini pia ana mtoto. Kwa hiyo kama vile mtu anavyokuwa hana hela, hana riziki, kwa hiyo si kitu kibaya kwa yeye kuamua kumsupport, kuendelea kumpushi ili afikie yale malengo au afikie zile riziki ambazo Ruby ameweza tu kuzitafuta ili aweze kujikimu yeye pamoja na familia yake. Tusahau kwamba Aunt Ezekiel pamoja na Ruby wako katika bonge moja ya bifu, kwa sababu Ruby amemchukua boyfriend wa Aunt Ezekiel, lakini pia Aunt Ezekiel ameweza kumchukua basi boyfriend wa Ruby. Nikizungumza kwamba kwa wakati huu hapa Ruby yuko na Moses Iyobo, lakini Aunt Ezekiel yupo na Kuse, na wawili hao hapa bwana wako katika bonge moja ya bifu. Kama tunavyojua bwana, mtu akiwa na mke mwenzake, watoto wanawake wanakuwa na mambo yale ya kawaida sana, kurushiana maneno, kutupiana, na sehemu nyingi bwana ambayo imetumika kwenda kushare hizo vitu ambavyo wao vinawasibu kwenye mioyo yao. Wamekuwa wamekutumia mtandao wa Instagram kwa sababu wamekuwa wakiposti na kila mtu anaweza kuona ni vitu gani ambavyo mwenzake ameposti, so wanaweza kupostiana vijembe, huyu anamposti hivi, huyu anamjibu hivi. Kwa hiyo imekuwa ni kama vile kawaida kwa wasanii ama watu ambao si wasanii kuendelea basi kurushiana vijembe na vitu kama hivyo. Tunakwambia basi hii hapa ni The Third TV, endelea kwa kwanza kulike, kucomment and don't forget to subscribe. Uendelee kuwa kwanza kupata notification na udambudambu kama wote kutoka kwetu. Mimi ni Sebastian, hadi wakati mwingine, bye bye.